Nafikiri rasmi mtakuwa mmenielewa ambacho nilikuwa namaanisha kuhusu Alikiba na Harmonize. Nilishasema back in the days kuhusu uhusiano wa Alikiba na Harmonize kwamba umekufa, na hata ule ukaribu ambao Watanzania walikuwa wanauona ukiwa ni endelevu sasa hivi haupo tena, na ndo maana hata kwenye album launch Alikiba hajakuwepo kabisa katika listi ya wasanii ambao Harmonize ameweza kufanya nao kolabo. Ukiangalia Marioo kama kawaida akaweza kuhusika, Rayvanny, Vanny Boy, yani hapa wasanii wakubwa ni wawili tu ambao wamepigwa panga la uhakika kabisa, ambaye ni Diamond Platnumz pamoja pia na Alikiba. Ni wasanii ambao ukipiga hesabu, yani kulikuwa na ulazima mkubwa sana endapo kama kulikuwa na upendo wa kweli kwa Diamond Platnumz dhidi ya Harmonize wangefanya kolabo, kwa kuwa leo hii tunazungumza msanii kama Rayvanny akiwa na album yake au msanii kama Mbosso, kumkuta Diamond katika hiyo album ni kitu cha kawaida sana. Ila hebu piga hesabu, ni miaka mingi sana ambayo Harmonize alikuwa anahitaji kupata kolabo ya Diamond Platnumz, na ukiangalia hata last moment na hata information ambazo zinazidi kutuletea nadhiri ya wazi kwamba Harmonize ilibidi afocus sana pia aandae kolabo kati ya yeye na Diamond ili mradi iweze kumsogeza mahala fulani. Ila angalia kwa album ya hii sasa hivi ambayo ameweza kuiachia katika track list ambazo anaamini zitafanya poa hiyo siku ya Septemba 4, lakini hatumuoni Alikiba, hatumuoni Diamond Platnumz, ila Rayvanny na Marioo umeonekana kuhusika kwa kiwango cha hali ya juu sana, na ndio hapo tutapiga hesabu leo hii Marioo anapata nafasi kwenye album ya Harmonize na Diamond Platnumz anawekwa pembeni na Alikiba amewekwa pembeni. Kwa hiyo uhusiano ambao ulikuwepo zamani kati ya Diamond na Harmonize na sasa hivi pia kati ya Alikiba na Harmonize ni vitu viwili tofauti. Nilishazungumza, ila kuna watu wakahisi kwamba labda ninapigisha shoti tu ionekane kwamba Alikiba anamchukia Harmonize au ionekane Harmonize anamchukia Alikiba, ila nilichokuwa nakizungumza nilikuwa namaanisha kwamba watu hawa wawili wameshahitilafiana. Ukaribu ambao tulikuwa tunauona, wanashinda gym pamoja, wanakuwa kwa studio na mambo mbalimbali wakiwa wanafanya kwa pamoja, ila mwisho wa siku Alikiba akaona amkatae kijana kwa kuwa usnichi alionao Harmonize. Kuna baadhi ya matukio ambayo Harmonize anashindwaga kukaza, yani anashindwa kabisa kutoonyesha madhaifu yake, na ndio maana mwisho wa siku Alikiba akaona ampunguze, na ndio maana kwenye hii album tulitegemea 100%, yani Alikiba awepo kwenye album. Sasa mwisho wa siku ndo haya tunayoanza kuyaona. Sema nisimalize maneno wala kuonekana napigisha shoti, sema cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. Hapa ni HatuboiMedia, your favorite choice.